Za mchezo wa mpira wa miguu katika Chuo cha Ufundi ARUSHA zikiwa katika michuano ya fainali ya Dr. Richard Masika, ambapo wanavyuo hao wameiomba serikali kuboresha viwanja ili kuweza kukuza michezo. Nahodha wa timu ya mpira wa miguu ya wataalamu wa sayansi JEREMIAH GEORGE amesema wamekuwa wakifanya vizuri katika mchezo wa mpira wa miguu, lakini changamoto kubwa ni viwanja vya michezo.
Kwenye kipindi cha mvua mechi zimekuwa hazichezeki kwa sababu ya viwanja vibaya.
Kwa upande wake, nahodha wa timu ya mpira wa miguu ya wataalamu wa fani ya umeme Ibrahim Enoki amesema licha ya miundombinu ya michezo, lakini bado chuo hicho kina mwamko mkubwa katika michezo ambayo ni kipaumbele kinachofuata baada ya taaluma.
Lakini ukija hapa unaondoa stress, kwa hiyo hata ukienda darasani kama unamsikiliza mwalimu nafikiri unampata fresh.
Aliyekuwa mkuu wa chuo hicho cha ufundi Dr. Richard Masika akizungumza mara baada ya kukabidhi kombe amesema kuwa serikali imekuwa ikiboresha michezo katika taasisi mbalimbali, hivyo huenda taasisi hiyo ikakumbukwa.
Fedha nyingi zimetolewa katika kuboresha michezo katika taasisi mbalimbali. Naamua kwamba na taasisi hii pia nayo itaonekana siku za karibuni.
Michuano hiyo ya kombe ya Dr. Richard Masika imemalizika katika viwanja vya Chuo cha Ufundi ARUSHA, ambapo timu ya wataalamu wa fani ya umeme wameibuka na ushindi wa magoli 6, huku timu ya wataalamu wa sayansi wakitandikwa goli 3, huku mshindi wa kwanza akipatiwa zawadi ya ng'ombe na kikombe na mshindi wa pili akipatiwa mbuzi.